Yake brother, ni aje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah kabisa.
Kwema?
Kwema sana sana.
Okay, umepanda stejini. Of course, vipi ulivyowasalimia wana Mwanza, vile ambavyo unaona wamejiandaaje kwa ajili ya show ya kesho, kwa hichi ambacho wamekiona hapa leo?
Watu wengi kiukweli wana vibe la kufa mtu kwa sababu Mwanza hajawahi kutuangusha hata siku moja, na uwezi amini hapa watu nyomi lake ni kubwa sana. Hajawahi kutuangusha Mwanza kwa sababu sisi ni familia na Mwanza ndio sehemu ya burudani. Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mungu ni kwamba show kali, nimepiga show kali. Ogopa msanii anapanda bila dansa na watu wanamkubali. Hilo liogope kwenye maisha yako, sababu wasanii wengi wategemea dancers. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tu ni kwamba tumeweka historia, tunaendelea kuweka historia. Wasafi Festival inaweka rekodi kubwa sana kwenye mji wetu na jiji la Mwanza, na Diamond Platnumz tuzidi kumwombea ili hizi burudani ziwe zinakuja Mwanza kila siku na kila siku, kwa sababu ameweza. Tumsupport. Yani tusiishi kinafiki. Mtu kafanya jambo zuri tumheshimu.
Okay, umeperform pia wimbo ambao umefanya na Harmonize, uliomshirikisha Harmonize na vitu kama hivyo, lakini ulizungumza pale nyuma kwamba labda mafao yako na nini ulikuwa unamdai Harmonize na vitu kama hivyo, iliishia wapi ile?
Yule ni mwanamuziki, ni msanii, nishamwambia, aishaelewa. Unajua mtoto wa Kiislamu haongei mara nyingi. Anaongea, anaongea, anaongea kwa sababu nilikuwa naongea zaidi sababu watu waweza kutengeneza kama vile mimi naongea labda Nyadundo alisaidie mimi. Issue ni kwamba watu washajua ukweli, mimi nimerelax. Nisife na kinyongo, nisikie na kinyongo, nisijiumize na kinyongo, ni kwamba wote familia inajua namdai. Na yeye familia yake wanajua mtoto wetu anadaiwa. Inatosha.
Kwa hiyo kiroho safi ama?
Yani taarifa imefika. Unajua uweza kumfanyia mtu tukio akakaa kimya, lakini mtu anayetoa taarifa ina kwamba hataki matatizo na wewe. Familia ijue kabisa kwamba kuna mtu anakudai. Hicho ndo cha kwanza. Alafu cha pili, itambue kwamba yule mtu hajakubali kusamehe kwa sababu lile ni jasho lake. Ndio maana hakuna mtu anaweza kusamehe jasho lake hata siku moja. Mtu anaweza kusamehe labda ganji au mchongo mmefanya, ile ni kazi nimefanya. Watoto wangu wanaona, familia yangu inaona. Ushaelewa? Kwa mfano leo umeona nimekuja na binti yangu hapa. Ushaelewa? Yaani ni kitu ambacho yani anaona kabisa baba anafanya kazi. Sasa sio baba anadhulumiwa. Hapo anayekudhulumu ni mdogo wetu. Haileti picha nzuri.
Okay, sawa. Labda umejiandaje kwa siku ya kesho na Wasafi Festival?
Mimi kiukweli maandalizi yangu ni makubwa kwa sababu mimi hapa ni home.
Mwenye Mwanza yake.
Unajua ukiwa nyumbani huna haraka. Alafu mambo mengi tunakuwaga hatuna kwa sababu tunajua kabisa mchezo mzima tunaojua. Wasafi Festival wamekuja hapa kwa sababu ya kuonyesha burudani ambao wana Mwanza wafurahie. Na wamemchagua H Baba ambaye mwenye Mwanza yake aje kuwakilisha hapa. Na H Baba ni balozi wa Wasafi Bet. Ndio maana hapo nimewambia watu wa download app ya Wasafi Bet sababu na zawadi nyingi ninazo kwa sababu yao wao. Sasa mimi ninapofanya kazi yangu, nafanya kazi yangu ipasavyo. Ukiwa kama balozi, heshimu kazi yako balozi. Ushaelewa? Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye anaipenda Mwanza, anaithamini Mwanza, anaijali Mwanza, anapenda wasanii wa Mwanza na anapenda wasanii kuliko kitu ambacho kinatengenezwa kwa watu. Ingekuwa basi ni tatizo basi H Baba singekuwa na Diamond sasa hivi. Uongo.
Okay, nakubali. La mwisho kabisa kuhusiana na ngoma yako mpya tumalize.
Ngoma mpya inakuja, umeona hata hapo niwatambulishia kidogo. Watu wamesanuka kidogo, lakini mimi wanawaambia kitu, yani mambo mazuri hayataki haraka. Ukiwa na haraka unafeli. Mimi sinaga haraka kwa sababu nafanya maandalizi mazuri, najiandaa vizuri na tunajipanga kwa sababu ya kufanya kazi vizuri na zaidi na zaidi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama wewe unakuja kumhoji H Baba lakini umejiandaa kwamba na mimi bana VOT Media tunaenda kumhoji H Baba, lakini lengo letu na 1 2 3. Na mimi najiandaa kuongea na VOT Media kwa sababu nijibu nini na nizungumze nini. Ndio na mziki ulivyo, kabla hujatoa lazima ujiandae. Kwa hiyo unafanya maandalizi kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kujua unachokifanya ni nini.
Nakubali bro. Pamoja sana.
Tuko pamoja.